Samueli alipopewa neno na Mungu kuhusiana na Sauli, kuhusiana na Daudi, aliwafuata on a private basis na kuambia Mungu anasema hivi, amechukizwa na moyo wake haupo pamoja na wewe. Same as kina Danieli, hao watu wote ambao walikuwa na kina Nebukadnezar, kina nani, wafalme walikuwa wanafatwa, wanaambiwa, wanaonywa. Lakini today we have pastors and prophets wanasimama madhabahuni kuongea na congregation, kuchukua clip zinasambaa, watu wenye mamlaka wanaziona na ni tabiri kuhusiana na wao au uongozi wao au viti vyao vya mamlaka. Tutawalaumu kweli pale ambapo mtu kama sheria ikichukua mkondo wake? Kwa nini pastors au prophets hamtaki kufata the same protocol that Samuel, Eli, Elijah, Daniel walikuwa wanafata zamani, kuwafata wale wenye authority ya kifalme, ya kiongozi, na kuambia sikiliza, this is what God says, 1 2 3 4, what is happening? Hamfunguliwi milango kusikilizwa au imekaje?
Hapo sasa umeongea jambo moja kubwa sana. Kwanza lazima ujue kwamba Mungu ni yule yule, lakini zama zimebadilika.
Okay.
Teknolojia ya wakati ule na ya leo ni tofauti, lakini pia maelekezo huwa yanakuwa tofauti hata kama ujumbe ni ule ule. Kuna ujumbe ambao Mungu anakuambia mfuate huyu mtu, mwambie. Unapiga simu hazipokelewi, unatumia wasaidizi wake, is impossible. Unamwambia Mungu nifanyaje? Anakuambia tangaza, sema, kila jicho na kila sikio nalisikie, ili atakapotokea. Wakati kwa mfano, wakati wa serikali ile iliyopita, mimi nilikuwa Uganda. Mungu alinionyesha jambo. Nilipiga simu mpaka bungeni, simu yangu haikupokelewa. Nikapiga simu mpaka kwa wasaidizi wa state, haikupokelewa. Sikupata kabisa ile support ya kufikisha ile message. And sometimes wako sahihi, kwa sababu anaweza kafikiri labda huyu mtu anataka labda ni kiki fulani au something.
Une nani?
Nilirekodi ule ujumbe baada ya kuona is impossible, nilirekodi ule ujumbe nikatuma bungeni, ule ule ujumbe nikatuma state, ule ule ujumbe ule ule moja nikatuma kwa watu wote ambao watalinki ile information wamfikishie yule mtu niliyeona. Miaka 2 baadaye ilitokea kama nilivyosema.